Naam. Kwa majina naitwa Tony Mkongo, ila jina langu official naitwa Anthony Maona, ila jina langu la kikazi, jina langu la kisanii nafahamika kwa jina la Tony Mkongo. Yeah.
Nikupe siri kubwa juu ya Anton. Huyu Anton bwana, unavyomuona ni mbavu ya mtu, afu pia ni mwigizaji wa movies za mapambano na ni bonge la superstar. Leo nitakuwa naye hapa muda mrefu na tutapiga stori nyingi nyingi kujua changamoto alizokutana nazo, vipi maisha yake, historia yake. Stay tuned, kuwa nami mwanzo mwisho, usitoke katika kingamuzi chako. Okay, bwana Anton, ningependa kujua historia yako ya maisha mpaka hapo ulipofikia kwa ufupi, lakini.
Nadhani ningependa kuongelea safari yangu ya kisanaa kwa sababu hapo natumaini nitakuwa specific zaidi. Well, safari yangu ya kisanaa imeanza mnamo 2015 ambapo kwanza sikuingia moja kwa moja, sikujikita moja kwa moja katika masuala ya movie, ila nilianzia nyuma kidogo. Unajua, tangu nipo mdogo nimekuwa nikiziangalia sana movie za mapigano. Unajua tu, sisi katika makuzi yetu jamii nyingi za Kiafrika tunajuana, watoto wengi tu, kila mtu anakuwa na preference zake katika ukuaji wake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa ni yule mtoto ambaye nyumbani mbadala ya kuangalia katuni, mimi nilikuwa namsumbua sana mzee anunue movie za kina Van Damme, anunue movie za kina Jet Li, anunue movie za kina Michael Jai White. Kwa mimi vile vitu ilikuwa nikiangalia tunapenda yani. Yaani hadi baba akawa ananiuliza nyumbani kwamba wewe vipi, mbona unapenda sana kuangalia hizi? Nikamwambia mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama hivi. Nikiangalia the way Michael Jai White anavyo kick zake zile, anavyopambana mule katika screen, yani nikiangalia hivi, unajua nikiwa mdogo hivi naangalia yani nasahau hata kula muda mwingine. Umeona? Unajikuta mtu hata unaagizwa dukani hivi uendi. Yani inabidi sasa mama akufinye au akupige kofi, bwana wewe mnenda dukani, acha mambo yako. Kwa sasa kile kitu nikawa sasa yani kumbe sasa nilikuwa na ile passion ya ndani kabisa yani.
Alikuwa na damu.
Yani ile nikaa na ile hulka kwamba nataka nije, lazima nifanikishe hili swala. Kwa maana hiyo sasa nikawa kadri ninavyozidi kukua, kadri ninavyopata akili, nikawa namsumbua sana mzee nyumbani kwamba baba, sababu babangu mimi ni mtu wa michezo pia, ni mtu wa mazoezi, ni mtu wa michezo, lakini yeye sasa amebase katika soka. Umeona, yeye kabezi katika soka. Nikawa namsumbua nyumbani pale kama bana, baba wewe ni mtu wa soka. Sawa, wewe ni mtu wa soka, ila mimi bwana napenda ngumi. Umeona, mimi napenda ngumi kwa sababu alikuwa akinichukua tukienda wote mpirani na nini, lakini mimi kile kitu kikawa yani si enjoy ukifanya, unajua, yani kitu ambacho hakipo moyoni, yani na tunaenda uwanjani ndio ananinunulia sometime gym, lakini naona mbona kama ni kitu ambacho nakifanya lakini yani si enjoy, umeona. Lakini nikiona kuna watu hapa wameshika gloves na pad wanapiga hapa shadow boxing au wanafanya mazoezi ya boxing au wanafanya mazoezi ya karate pembeni, yani napigwa na butwaa fulani, yani navutiwa na kile kitu ninachokiona. Kwa hiyo nikaona, nikamwambia bwana mzee, nahitaji kufanya hili jambo, ningeomba uniwezeshe katika vifaa na kutafutia mwalimu au dojo fulani sehemu ambapo naweza nikawa na train. Kwa hiyo nikahangaika huku na kule kutafuta dojo, kutafuta mahali sahihi pa kujifunza martial arts. Kiukweli baba alikuwa na rafiki yake ambao walikuwa wote, ambaye yeye ni mwalimu, ni sensei. Kwa hiyo akanipeleka pale nikaanza mafunzo right away. Umeona, nikaanza mafunzo. Kwa hiyo safari yangu sasa ya martial arts ikaanzia pale. Umeona, sababu ni kitu ambacho nilitaka nianze nacho kwanza. Mimi mwenyewe binafsi niwe na huo ujuzi, yani niwe na hizo skills za mapigano kwanza. Sababu huwezi ukaingia katika jambo fulani labda unapenda vile vitu ambavyo vinakuinspire ilhali wewe ile skill una. Kwa hiyo sasa nikaanza na ile mambo. Kiukweli nilianza katika umri mkubwa na hata nyumbani pia walikuwa hususan mzee akawa ananiambia, wewe bwana umri wako umeenda hivi, utaweza kweli? Yani vurugu za dojo mule utaziweza? Sababu kama wengi ambao wamekuwa wakipitia experience hapa na pale katika masuala ya dojo, Wanafahamu vizuri kwamba ukiingia mule kuna masuala ya misamba, kuna masuala ya nini, inabidi uwe vizuri kweli. Na watu masuala mtu akisikia msamba na nini, anaona bwana wewe mimi siwezi hivyo vitu. Lakini mimi kwa sababu huwezi amini brother, mimi nimeanza dojo nikiwa form 2. Unajua vijana wengi tunajuana wenyewe. Ukianza form 2 ni mtu ambaye tayari misuli ishakomaa. Umeona misuli ishakomaa. Lakini mimi nikasema no, nitaanza. Nikamhakikishia mzee, nikamwambia mimi nitaanza. Na hutoamini sitoacha dojo. Umeona? Dojo sitoacha. Yaani nitafanya mazoezi na nitafuzu vizuri tu bila wewe, yani na hutoamini. Na kiukweli hata nilivyokuwa naanza dojo pale, nakumbuka nilivyokuwa form 2, nilivyokuwa naanza dojo pale, hata yule mwalimu ambaye ni rafiki wa baba akawa anawasiliana na mzee kwamba bwana, mwanao nimempokea vizuri sawa, umeona, ila ataweza kweli? Sababu imezoeleka mtu martial arts anaanza katika umri mdogo sana, labda miaka 5 au miaka 4, ili misuli ile inakuwa bado mibichi. Kwa hiyo anavyokuwa anakuwa katika kuzoeshwa misuli kutanuliwa ili iweze kuwa flexible, umeona. Kwa hiyo mimi nikaanza katika umri ule, lakini huwezi amini brother, nilipitia maumivu, nilipitia vikwazo vyote, lakini nikang'ang'ana na kupambana hivyo hivyo mpaka leo hii ninavyokuambia sijaacha kutrain dojo. Na huyo mwalimu alinipokea mimi sasa naweza nikasema ni moja kati ya wanafunzi ambao ni favorites wake, ambao ni wanafunzi ambao anawatazama ni watu ambao nina perform vizuri sana pale dojo, na nadhani wewe umekuwa ni shahidi wa kazi zangu, nadhani unaona performance ninazozifanya. Kwa hiyo yale yalikuwa ni matunda ya kile ambacho nilikuwa nakitazamia tangu zamani. Kwa hiyo safari yangu nadhani ilianzia hapo na mpaka kufika kipindi ambacho naanza sanaa. Sanaa sasa iliingia vipi? Sanaa mnamo mwaka 2014 nakumbuka ndo nilikuwa naelekea kumaliza O level. Ilikuwa nikitoka dojo sasa, nikitoka dojo nilikuwa na rafiki zangu tunakaa mtaa mmoja na wenyewe ni watu wa mazoezi pia. Sasa dojo ni sema mazoezi sawa, lakini kuna ufanyaji wa mazoezi ni kama shule tu, mtu unasoma shuleni lakini kuna kujisomea nyumbani. Kwa hiyo halikadhalika katika dojo pia unafanya mazoezi dojo, lakini kuna mazoezi yale ambayo mtu unafanya nyumbani mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi uwanjani pale, tulikuwa tuna visoswadu vyetu, visimu tu vya bata ni hivi ambavyo vina kamera uchwala. Hivi ambavyo vina kamera uchwala. Kwa hiyo sisi tukawa tukimaliza bali tunasema hiki ambacho tumekifanyia mazoezi leo, tupate kurekodiana, tu rekodi hapa ki clip labda tuone hizi technique tulizozifanya zina muonekano gani. Yaani tunafanya for fun. Umeona, tunafanya for fun, tunarekodiana hivi basi mtu baba anarusha ngumi mateke, tuna watch, tunafurahi. Kwa hiyo ile system ikawa inaenda vile kila siku tukawa tukifanya mazoezi tunarekodiana, lakini tukawa tukiview zile video tunasema mbona kuna kitu hapa, mbona kama kuna kitu hapa, kwa sababu tulikuwa tunatumia hata watu wengine WhatsApp na nini, watu wanatoa sifa sana, mbona mnafanya vizuri, mnafanya vizuri kuliko hata watu ambao wanafanya katika movies hapa Tanzania kipindi fulani cha nyuma, mbona yani nyie mnafanya vizuri sana, kwa nini msifanye movie? Lakini sisi tukawa tuna yani hatuna ile mwanya au mianya ya kujua ni wapi tutaanzia. Kwa hiyo ile system ilienda vile brother, ilienda vile, ilienda vile. Ilifika siku moja katika harakati zetu hizi za kushoot clips, umeona, wakanipigia simu rafiki zangu, wakaniambia bwana, njoo tukutane eneo fulani, kuna tunataka tushoot kiclip kingine. Yani no, kiclip tu, yani hivi clip vyetu ambavyo tulikuwa tunavishoot kwa ajili ya yani for fun. Nimefika pale ile eneo ambalo nimefika, alikuwepo director mmoja anaitwa Adam Kafuku, alikuwepo na Agent Bavo, nadhani unamfahamu. Ila sasa mimi kwa kipindi kile nilikuwa siwafahamu. Na ni watu ambao ni kwa mfano huyu Agent Bavo ni mtu ambaye nilikuwa namuona hata katika movie. Sasa kwa siku ile nilipomwona sikumtambua kwa sababu unajua msanii anakuwa anabadilika badilika kutokana, unaweza kumuona katika movie fulani kumbe alicheza siku nyingi, ukamuona muda fulani muonekano kama mbadilika. Kwa hiyo sikumtambua. Kwa hiyo pale nilipofika mimi nilikuwa natambua tu wale wenzangu ambao wameniita. Kwa sasa yeye Adam Kafuku pale, Adam Kafuku ni director wangu ambaye mpaka sasa hivi ni director wangu, ndo ambaye yeye ndo ambaye ameniweka katika sanaa. Na yeye ndo ambaye kani brand mimi mpaka dakika hii yani Tony Mkongo unayemwona sasa hivi ni kwa sababu yake yeye. Shukrani zimwendee yeye Adam Kafuku. Popote alipo, kama anisikia, shout out kwake.
Zimefika hizo.
Sasa alikuwepo pale. Kwa hiyo sasa ikawa tunaandaa haya mapigano kwa ajili ya kushuti hivyo tu viclip. Umeona? Sasa mimi nikawa nimeandaa clip, nini, vipande vyangu vya kushuti, wanasema hizi fighting choreographs. Nimeandaa na mwenzangu mmoja anaitwa Mahmoud Maarifa. Tumeandaa pale nani yetu mapigano yetu. Kwa hiyo sasa ilipofika zamu yetu ya kushutiwa, unajua bwana, wanasemaga ifikapo wasaa wako, yani mtu huwezi kujua, yani huwezi kutambua. Kwa sasa ilipofika muda wa sisi kushutiwa, yule jamaa kuna kipande ilibidi aruke round kick anipige shingoni. Umeona? Tukacheza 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 pale, akaruka round kick, mimi nimeingia yani kuipokea ile round kick. Ilitoa hadi vumbi, yani huwezi amini. Ilitoa hadi vumbi ikapiga kwenye shingo hapa. Sasa ile sasa mtu uipokee, uipokee unao nyuma uanguke, yani like kuigiza. You see? Huwezi amini brother. Pale tulikuwepo watu karibia 30 ambao walikuwa kila mtu anaperform kitu chake. Lakini hakuonekana hata mmoja, inaonekana mimi tu uwezo wangu. Basi yule director Kafuku na Agent Babu akasema, huyu dogo mbona anajua sana kufanya reactions za mapigo namna hii. Huyu bwana inabidi tumtumie huyu. Kwa hiyo kuanzia pale sasa wakasema sasa bwana dogo upo vizuri sana, una uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa kuanzia leo nadhani ikitokea kazi yoyote yani ya movie tutakuwa tunakuita uje kushoot scene mbili tatu za mapigano. Brother, niliona kama ngekewa. Niona kama ngekewa kwa sababu mwisho wa siku nilikuja kutambua kwamba wale ni watu ambao walikuwa washaanza kufanya mapinduzi makubwa sana katika movies za action. Na sikulala siku ile. Nilienda kusimulia nyumbani wazazi, nikasema bwana leo nimekutana na jambo moja mbili tatu. Hawakuamini pia. Sababu ni movie ambazo tulikuwa tukiziangalia hata katika TV, katika channels za movies za Kiswahili zilikuwa zinarushwa. Ni watu ambao tulikuwa tunaangalia tu katika screen, lakini leo hii nimekutana nao, nimefanya jambo na wamenikubali. Kwa hiyo safari ikaanzia pale. Sasa kwa hiyo movie yangu ya kwanza kushoot ilikuwa ni Almasi ya Mauti, ambayo hiyo ilinikuta kwamba nilikuwa tu nyumbani. Huyu Adam Kafuku ambaye ndio director wangu akanipigia simu, "Dogo bwana, kuna kazi na hiyo kazi yenyewe inatakiwa sasa kesho tuwe safarini, tunaelekea Mafinga." Na thanks to God kwamba nilikuwa nipo katika likizo kwa kipindi kile ananiita, nilikuwa nipo likizo, nilikuwa nishamaliza form 6. Nilikuwa nipo katika likizo, kwa hiyo nilikuwa sina issue yoyote ya kufanya nyumbani. Kwa hiyo nikaomba ruhusa kwa wazazi, wakaniruhusu. Wakasema ni bora yani umepata, unajua wanafunzi huwa tunapitaga stress nyingi mtu unapokuwa upo likizo alafu huna shughuli ya kufanya. Yani upo tu nyumbani, sometimes yani unaagizwa nyanya, unaagizwa si mafuta ya kula. Inakuwa si kwa hiyo ilivyotokea ile swala hata wazazi pia nao waka feel proud. Yani kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema najivunia, ninashukuru sana kwamba nimepata wazazi ambao wana support ninachokifanya kiukweli. Yani wana support ninachokifanya. Yani hapa huwezi amini brother, wakiona hata hii interview ninayofanya hapa wata feel proud sana kwa sababu wataona nini ni ile ndoto ambayo inazungumza. Ni kitu ambacho nilikitamani tangu zamani afu leo hii kinazungumza, kinaonekana kwa macho. You see? Kwa hiyo wali support kwa kiwango kikubwa, akaniambia bwana kila la heri, uende huko ukaperform vizuri, uende ukafanye vizuri. Na ile movie kule brother nilifanya vizuri sana. Ni movie ya Almasi ya Mauti, nilifanya vizuri na nilicheza mule uhusika wa villain ambaye ni mkuu, yani adui mkubwa. You see? Kwa hiyo ni nafasi kubwa tu ya kuonekana yani. Umeona? Baada ya pale sasa uwezo wangu ambao ulikubalika, ndipo ambapo movie zingine sasa zilivyokuwa zinakuja, uwezo wangu ukazidi kuonekana na nikazidi kuonekana kwamba bana huyu anapaswa kushiriki katika movie zingine zote. Umeona? Iliyofuatia hapo ni movie moja ambayo inatambulika kwa jina la Ulingo wa Moto. Nadhani wengi wanaifahamu. Ni movie ambayo ili kick sana kwa kipindi cha nyuma, ili kick sana baada ya kutoka. Kwa hiyo nilipata bahati pia ya kushiriki katika ile movie. Sasa kuanzia pale sasa katika movie ya Ulingo wa Moto ndo jina la Tony Mkongo lilipokuja pale, kwa sababu mule ndani nilicheza kwa uhusika kama mtu ambaye nimetokea Kongo. Yaani mpiganaji ambaye nimetokea Kongo, nimekuja kupigana ulingoni, sababu ni watu ambao wapiganaji ambao wanaletwa na wacheza kamari wakubwa. You see? Kwa hiyo mcheza kamari mmoja ametoa mpiganaji kutoka Kongo amemleta ili aje kucheza kamari na tajiri mwenzake. Kwa mimi nikawa nimevaa uhusika wa mpiganaji ambaye katokea Kongo. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakaelewa nilichokiperform mule.
Mashabiki wenyewe tu wakaanza pale, "Ah, wewe ni Tony Mkongo, wewe ni Tony Mkongo, wewe ni Mkongo, ni Mkongo." Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo jina ambalo limewika sana, limetrend sana. Kwa hiyo na mimi nikawa sina budi kulikubali, ikabidi nilikubali. Kwa hiyo ndugu yangu, safari ndo hivyo ikawa inaendelea mpaka hivi sasa unavyoona tunavyoongea sasa hivi, imekuwa nikiendelea kufanya progress. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, nikupe siri kubwa katika maisha. Usikate tamaa, kwa sababu kabla ya kuja mimi kufanya interview na bwana Anton nilikuwa nahisi kwamba wao waigizaji wanaigiza movie za action, editing kubwa sana na zinafanyika na kwamba kile wanachokiigiza kiko reality. Ila nimekutana na bwana Anton, cha kwanza kwanza nikupe hongera kwa kufulfill your dreams. Yeah, kwa sababu kama alivyokusimulia toka wakiwa mdogoni alikuwa anaangalia movie za Van Damme, ila leo hii tunamuona kwenye action movie anafanya vizuri, na moja ya movie zake ambazo ni kali kwa sasa inaitwa Kipofu. Haya, pia ningependa kuambia wapenzi watazamaji, msiache kusubscribe page channel yetu ambayo inaitwa Anga Anga TV.